Na anatoka anakwenda kumpelekea ujumbe mfalme, anamwambia mfalme, Washami kesho watapita mahali fulani. Yaani kesho kuna kikao cha wachawi, watakaa kwa makula pale kwenye miti ya makula, wachawi watafanyia kikao pale. Kwa hiyo nyinyi mpelekeni moto pale kabla wachawi hawajafika pale kufanya kikao, wekeni moto pale. Kwa hiyo wachawi wakifika pale wanakuta eneo lina moto na hawajaandaa eneo lingine. Na kimsingi hakuna kikao bila maandalizi, yaani iwe rohoni iwe mwilini, vitu vinafanyika kwa maandalizi, kwamba wanaandaa eneo na wameshaasisi kwamba pale tunatakiwa tufanyie kikao. Kwa hiyo lile ndio eneo mahususi kwa ajili ya kufanyia vikao vyao. Majeshi, majeshi. Sasa Elisha akawa anapata zile habari zote, anampelekea mfalme wa Samaria, anamwambia bwana mfalme wa Israeli, kuna hiki, kuna hiki na hiki na hiki, msipite njia fulani. Washami kesho watapita saa fulani, wanapita pale. Kwa kama mnaweza nyinyi nendeni mkajipange kabla wao hawajafika. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Hiyo ndio tafsiri ya kuona, ya kwamba unaona jambo kabla jambo halijatokea. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Amina majeshi. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Yaani kuna watu wanakukalia kikao, wamekuona ukiwa mbali, wao kwa wao wanasemezana, hapo hawamshirikishi mtu mwingine. Na ndio maana kuna vikao vingine ni vikao vya siri, havifanyiki ovyo ovyo, mahali pa wazi, wanakaa wengine wanaapiana kwa viapo. Majeshi, majeshi. Wewe hujasoma habari ya Paulo? Paulo watu walijifunga kwa kiapo, wakasema kabisa ya kwamba hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumue Paulo. Wao wakabeba habari wakapeleka kwa wazee wa makuhani, wakuu wa makuhani na Mafarisayo, wakawaambia jamani, sisi hapa tuko watu 40, tumejifunga kwa kiapo ya kwamba hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo anakufa. Majeshi, majeshi. Sio kufa kwamba eti wao watakaa pembeni, wanataka wamwangukie. Unajua kazi ya kiapo kinamsukumiza mtu, kinamshurutisha mtu. Yaani kiapo kama kazi ya ajira. Yaani unapoona mtu ameajiriwa, hata kama ameambiwa njoo saa 10 usiku, lazima uamke saa 10 usiku uende. Na ndio kazi ya kiapo, ya kwamba kama umejifunga kwa kiapo, sitakula sitakunywa mpaka nifanye jambo fulani. Na kiapo kiko hivyo kwamba hautakula hautakunywa mpaka lile jambo umelitimiza. Ina maana ni kifungo kile, mpaka utimize ndipo unapokuwa huru na kifungo chako. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Sasa kwa bahati nzuri, mpwa wake na Paulo, mtoto wa dada yake na Paulo, wakati wanawaambia wale wakuu wa makuhani, Mafarisayo, wale wazee wa watu kwamba jamani, sisi tumejifunga kwa kiapo, hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumue Paulo. Walikuwa wanajua huyu ni mtoto, huyu hajui kitu. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Hata leo kuna watu wanajadili mambo, wakikuangalia wanakuona wewe ni mtoto, wewe hujui kitu. Haya mambo ni ya watu wazima. Majeshi, majeshi, lazima ujue kuyapambanua mambo ya kwamba haya yanayozungumza yanalenga nini, tafsiri yake ni nini, maana yake ni nini. Majeshi, majeshi. Siku moja walikutana wanga wawili. Hebu sema wanga wawili. Ni wachawi kabisa, yaani kabisa kabisa ni wachawi, mchawi mwanamke na mchawi mwanaume wakakutana, alafu wote hao ni walimu. Majeshi, majeshi, wote ni nini? Ni walimu wamekutana. Sasa mimi nipo pale nimekaa pembeni, mnyonge mnyonge tu, nimetulia tu, niko nimetulia zangu, nafanya fanya kazi zangu. Wao wakawa wanaambizana, unajua kule natakiwa tuende.
Kwenye ile hija kule Uganda kule, kwenye lile mnara likubwa lile kule, natakiwa twende. Tukienda kule pata.